Hi guys, karibuni tena na leo tutakuwa tunaongelea vyakula ambavyo vinasaidia kuongeza maziwa kwa mama anayenyonyesha. Hii inatokea kuna baadhi ya wajawazito baada ya kujifungua unakuta anapata ile shida, anaweza kumaliza siku ya kwanza, ya pili hajapata maziwa ya kutosha, hivyo anakuwa na wasiwasi. Kwa leo nitakwenda kuwapa siri ambayo itakusaidia wewe kama mama uliyejifungua ili uweze kuwa na maziwa ya kutosha kwa mtoto anywe mpaka mengine ukamue utunze kwenye chupa. Hivyo basi, cha kwanza kabisa, kama bado huja subscribe kwenye channel yangu, tafadhali ninakuomba sana usubscribe, na kama bado hujamtumia link rafiki yako, mtumie basi ili na yeye aweze kujifunza kwa namna moja au nyingine. Tutakwenda kuanza. Kitu cha kwanza kabisa, production ya maziwa kwa mama aliyejifungua inahitaji vitu vingi, inahitaji emotional iwe vizuri na urelax, usiwe na stress. Mara nyingi mama anavyoona hana maziwa ya kutosha kipindi cha mwanzoni, anaanza kupata stress. Mwanangu atakuwa hanyonyi vizuri, hatoshiba, nitafanyaje? Kwa cha kwanza kabisa ambacho wewe mama uliyejifungua unachotakiwa kufanya, cha kwanza kabisa ni kurelax. Relax kabisa, usijipe stress, kwa sababu unavyojipa zile stress ndo unachochea au unapelekea maziwa kuchelewa kutoka kwa wakati. Lakini baada ya kurelax na kuchukulia ile hali iwe kawaida, inatakiwa uendelee kunyonyesha. Unapozidi kumnyonyesha mtoto, anavovuta pale kwenye chuchu maziwa, ana stimulate hormone ambayo ina produce milk, kwa maziwa yatazalishwa tu mtoto akifanya hivyo. Haya, tofauti na hapo, kuna vyakula ambavyo vitakusaidia wewe kama mama ambaye unapata maziwa machache ili uweze kuproduce au kuzalisha maziwa mengi, na mengine utamtunzia, utapump, utaweka kwenye chupa, utaenda kazini, mtoto atatumia bila ambapo utakuwa haupo na utamkuta kabisa hana shida. Cha kwanza kabisa inatakiwa upate kunywa maji ya kutosha. Yaani hiki ni kitu ambacho mtu anaweza kuambia sijui kula nini kula nini, lakini as long as haunywi maji ya kutosha, mwili haupati maji ya kutosha, huwezi ukazalisha maziwa mengi. Kwa hiyo jitahidi unakunywa at least lita 2 na kuendelea kwa siku ili uweze kuzalisha maziwa mengi. Kunywa maji ya kutosha, lakini kitu kingine pia unaweza ukawa unatumia uji. Kwenye uji ule jitahidi uweke unga wa mbegu za maboga au usage pilipili manga. Kuna pilipili manga ambazo zimekwisha sagwa, unakuta ni unga. Kwa tengeneza uji au mtori, weka vijiko 2 vya unga wa pilipili manga, au kitu cha pili, tengeneza uji au mtori, changanya na mbegu za maboga, unga wa mbegu za maboga. Na kama hauwezi kusaga unga wa mbegu za maboga, jitahidi basi unakuwa unatafuna hata kipande size ya mkono hii, unakuwa unachota, unakuwa unatafuna kwa siku. Lakini kitu kingine ni jitahidi kuwa unakunywa juisi ya carrot. Juisi ya carrot inasaidia pia kuongeza maziwa, na unaweza hata kama unaweza ukachanganya na tangawizi kidogo. Na kitu kingine ni supu ya samaki. Supu ya samaki hii inasaidia pia kuongeza maziwa, ila inatakiwa uchanganye kidogo na mboga za majani. Kitu kingine inatakiwa upate mboga za majani kwa wingi, maana zina virutubisho vingi, kwa hiyo itakusaidia wewe katika uzalishaji wa maziwa. Na kitu kingine pia ambacho inatakiwa ule kwa sana ni viazi vitamu. Inatakiwa mwili wako, unatakiwa kwenye diet zako, I mean, uwe unapata hivi viazi vitamu, vinasaidia pia kuongeza maziwa. Kuna mtori pia ambao kama mwanzo nilivyosema, mtori uchanganye na vijiko 2 vya unga wa pilipili manga au vijiko 2 vya unga wa mbegu za maboga. Inasaidia kuongeza kabisa maziwa. Na kwa wale ambao wapo sehemu ambao ufuta unapatikana, ufuta pia unaweza kuwa unakula ufuta, unasaidia pia kuongeza maziwa. Unaweza kuwa unatafuna hata mihogo mibichi. Mihogo mibichi nayo inasaidia kwenye kuongeza na kujaza maziwa. Lakini pia karanga zinasaidia kuongeza maziwa, lakini inatakiwa unavozitumia uangalie, maana mara nyingi karanga huwa zinaleta allergy kwa watoto. Kwa hiyo inaweza ikamletea shida mtoto. Ni wewe kuobserve kama utaona reaction yoyote kwa mtoto, hasa kwenye ngozi, kama atapata vipelepele, kama atakuwa anajikuna na anawashwa, kwa hiyo unatakiwa uache kutumia karanga.
Na unaweza ukala matunda pia. Matunda yanasaidia pia. Kuna mananasi unaweza ukatumia au mapapai, yanaongeza, yanachangia kujaza maziwa. Naamini mmejifunza, na mtu kama una chakula kingine unajua au mbinu nyingine unajua kwamba ukiitumia inaongeza maziwa kwa mama aliyojifungua, unaweza ukaandika hapo chini kwenye comment section, sehemu ya kucomment, ili watu watakavyopita waweze kujifunza. Tunachangia elimu, tunafundishana, tunaeleweshana. Ukijua hiki msaidie na mwenzako ili anufaike. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami. Kama mwanzoni hivyo ambia, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu ili uweze kuwa mwanafamilia wa Yummie Lifestyle. Karibuni na asante. Bye.